Ukiwa na binti anayejitambua yeye ni nani, mambo yake yatanyoka tu. Unajitambua, mimi ni swala katikati ya mbuga za wanyama wenye simba. Ukijitambua tu kwamba mimi binti ni swala, niko katikati ya mbuga za wanyama wenye simba. Swala yeyote anayeishi kwenye mbuga za wanyama, kula kwake kuko tofauti, kunywa maji kwake kuko tofauti, kutembea kwake kuko tofauti. Yaani anakula pop, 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 maana anajua wakati wote anaweza katokea. Kwa hiyo binti anayejitambua anaishi na mwanaume simba inayotafuta kummaliza, anaishi kwa intention. Sasa wewe unajipeleka kichwa kichwa tu. Ule wimbo sikuuelewa vizuri, kwa hiyo nitakuja huko ghetto unifundishe. Atakufundisha na zingine, we nenda tu, jipeleke. Swala, jipeleke kwenye mbuga za wanyama, kanywe maji kichwa kichwa. Unajipeleka kichwa kichwa, mwanaume ni mamba, hana huruma. Unamwonea huruma mpaka mabinti wengine wanasema unajua amenibembeleza sana, huu ni mwaka wa pili. Kwa hiyo unamwonea huruma mamba, ndio mwisho. Ndio kwa ikisha kuwa sasa ndio anaanza kusema sikujui, oh, hii ya kwako. Anasema ya kwangu ya wapi wewe? Kwanza alishasema dada, simama na mzigo wako. Mwambie kama una mzigo peleka posta, walete nyumbani, sipokei mizigo barabarani. Wewe unasimama kupokea mizigo ovyo ovyo, wakikuachia mzigo unaanza kulalamika, kwa kweli ameleka, kwa kweli. Unajirahisi vipi wewe? Jitambue wewe ni nani, ijue thamani yako, ijue thamani yako, ujitambue binti. Ngoja niwape siri, mabinti mko hapa, hata kama ni hamuko hapa, wapo kwenye radio wananisikiliza, wapo YouTube wananisikiliza. Wewe jifanye unisikilizi, wenzako wananisikiliza kule kwa makini. Ngoja nikupe siri ya kuwakwepa wanaume matapeli. Akija kwako akakwambia dada, mimi nakupenda, maana gia wanaotumia siku hizi vijana nitakuoa, nataka nikuoe. Muulize maswali matatu. Unasema nakupenda, nataka nikuoe. Nakuuliza kwa mara ya kwanza. Uwe serious, unasemaje? Ah, niko serious, nataka nikuoe. Kwa mara ya pili unasemaje? Niko serious, nataka nikuoe. Mara ya mwisho ya tatu, uko serious? Mimi sitaniwi. Ah, niko serious, niko serious. Mfanyie surprise. Siku mkimaliza ibada kanisani, mwambie mchungaji anakuita ofisini. Mchungaji anakuita ofisini kule. Mimi Kimaro, mchungaji anakuita ofisini kule, anataka onane na wewe. Ah, mbona sina appointment? Mchungaji kumuona ni shida, mpaka ndo neema imetokea ofisini, tuende. Anaingia kwa mchungaji na wewe uko nyuma yake. Akitia timu tuchwa na wewe uko ndani. Mchungaji yetu naniita? Mimi nimeona tujitambulishe kwa baba. Maana baba yetu Kimaro ndio baba yetu anayetulea, anayetutunza. Sasa tukaona lile jambo lilolisema tusilianze gizani. Baba tuweke mikono, atuombee, mwambie baba kwamba unataka kunioa na unataka sasa tuanzishe uchumba. Kwa hiyo baba, ili tuanze safari kwa amani yetu ya uchumba, baba tuwaokee mikono, tusije tukajaribiwa tukaanza kucheza mpira wa mtani jembe kabla ya kusajiliwa na TFF. Kwa hiyo tuombewe, tuombewe kabisa. Anaanza ho, sasa mbona unafanya haraka? Ha? Haraka ya wapi? Nilikuuliza mara tatu. Are you serious? Ukisema yeah. Baba tuombee. Alafu kingine, baba, pasta wetu nakusihi Jumapili ijayo utangaze kanisani kwamba sisi tunaanzisha safari ya uchumba na huyu, ili kama kuna wengine walikuwa wanamnyemelea wajue application sasa iko full tayari, imeshajazwa. Mimi ndio mkusudiwa, ndio mlengwa wake, ndio mtarajiwa. Kanisa waendelee kutuombea.
Kama alikuwa tapeli, anaondoka ofisini bila kuaga. Ndio unamwambia kaisome namba. Mimi ni mtoto wa watu ambaye sitaniwi. Kama ulifikiri ni wa kuchezewa chezewa, mimi kwangu mutapata tabu sana. Matapeli mutapata tabu sana, kwa sababu mimi sitaniwi. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya. Mwili wangu ni wa thamani, siwezi kufanya gari la mkaa. Sasa shida, unajirahisi mno. Oh, nikionekana mnene, kwa hiyo soko linasumbua. Oh, nikina haya, jipeleke.